Naam, karibu sana wanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, Aishi Salum Manula kutua ndani ya Azam FC, kurudi nyumbani kwao pale ambapo walikuwa mtambulisha kwenye soka rasmi kabisa la kiushindani. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, na hapa nipo na Hassan Hamza. Tuko vizuri, tuko tayari kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo. Kwema?
Kwema shamba.
Shwari kabisa.
Namshukuru Mungu.
Naam, tukianzia moja kwa moja, Aishi Salum Manula amerudi ndani ya viunga vya Azam Complex Dar es Salaam Tanzania baada ya kuondoka kwa takriban misimu kadhaa nyuma tangia mwaka wa 2017 alipotua na mnyama Simba na kupata mafanikio kadhaa hivi, kubeba mataji ya ligi kuu ya NBC, ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunajua wadhamini walikuwa wengi wengi kipindi hicho kabla ya kuja kwa kombe la kuitwa NBC.
NBC.
Lakini pia kuna makombe mengine ambayo wamechukua, wanazungumzia FA, lakini pia kwenda mpaka robo finali ya michuano ya CAF. Yote ni Aishi Salum Manula ni mmoja kati ya mchezaji ambaye alihusika kwenye mafanikio hayo. Kurudi kwa Aishi Salum Manula ndani ya kikosi cha Azam FC ni kwamba kwenye kikosi cha Simba amefeli ama ni ile tunasema kwamba watu wakikaa na wewe sana wanakuchoka?
Cha kwanza kwa Aishi Salum Manula mimi si terms kama amefeli Simba Sport Club, sema tu ni ufinyu wa upataji wa nafasi ndio ukamfanya Aishi Manula kukaa nje kwa kipindi kirefu, ila hajafeli Simba Sport Club. Manake huyu Manula ndo amewapeleka Simba back to back michuano ya klabu bingwa robo finali back to back. Huyu Manula ndo kwenye ile kutoa ubingwa mara nne mfululizo kwa Simba Sport Club, golini alikuwa huyu Aishi Manula. Kwa hiyo kwangu mimi hajafeli Simba Sport Club, sema tu ni ufinyu wa namba ambao na uhitaji wa kipindi hichi umeonekana yeye afevi sana kwenye kuhitajiwa kwenye kikosi cha Simba Sport Club, ndio maana unaona hata imekuwa rahisi sana yeye kuondoka na Simba Sport Club kumwachia kurudi Azam FC. Kwa Manula mimi ni miongoni mwa magolikipa the best Tanzania One, magolikipa ambao wanafanya vizuri. Ukitaka kulijua hilo rudi kwenye misimu minne ya Simba Sport Club anafanya vizuri langoni, anatoa goalkeeper bora back to back, anawapeleka Simba Sport Club robo finali CAF Champions League the same, hata vile vile ya CAF Confederation anafanya hivyo Aishi Salum Manula. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Aishi Salum Manula kufeli Simba hapana, ni ufinyu wa nafasi ambayo amekuwa hapati kwa kipindi kirefu, hiyo inamfanya mchezaji kushuka, hana game time kubwa, hata match fitness yake inakuwa haipo vizuri. Kwa hiyo ni maono ya ajenti wake na yeye pia hata vile vile mchezaji kuangalia sehemu gani ambayo ataweza kupata nafasi ili aweze kuwa bora. Kwa Simba mimi hajafeli, sema Simba Sport Club na Manula ni kama wamepishana hivi.
Ndio. Sasa Aishi Salum Manula anatua ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini tukirejelea kama misimu miwili hivi Aishi Salum Manula hajakuwa vizuri kwenye klabu yake ambayo alitoka, nazungumzia Simba Sports Club. Tunakumbuka ule msimu jana aliumia, then baada ya kuumia akarudi kwenye moja kati ya mechi kubwa kabisa ilikuwa ni dabi ile ambayo waliweza kuchapwa kwa goli 5-1. Lawama nyingi zikaenda kwa Aishi Salum Manula. Kutokea pale akaanza tena kusugua benchi mpaka msimu huu unatamatika, hajacheza mechi nyingi sana. Kutoa ndani ya kikosi cha Azam FC Aishi Salum Manula, tutarajie namba yake kuwa ya kwanza kabisa ni kuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Manula Azam FC ana mpinzani kutokana na magolikipa ambao wako pale Azam FC, na hata vile vile Azam FC ni nyumbani na wenyewe ndio wamemtoa Manula kwenye rada za soka. Kwa hiyo kurudi pale ni atakuwa regular starter kwenye kikosi cha Azam FC ambacho sasa hivi kinaongozwa na Ibenge, na Ibenge anamfahamu Manula kwa kiasi kikubwa sana, manake ameshakutana naye. Simba Sport Club anakutana na Berkane alikuwepo Ibenge, anakutana na AS Vita Club alikuwepo Ibenge. Kwa hiyo unaona ni goalkeeper ambaye anamjua, hata uwezo wake anamjua, kwa manake kashamuona kwenye michuano mikubwa ya Afrika, CAF Confederation na CAF Champions League akifanya vizuri. Kwa hiyo kwenda pale Azam FC, Manula ni anaingia moja kwa moja kwenye kikosi sana sana sana, game challenge pakubwa sana Musa Kamara Pinpin ambaye amekuwa na makosa ya kujirudia rudia ambaye unaona hajampa nafasi, hatima yake anakuja kumpa nafasi Ali Salim ambaye alikuwa yeye anahitaji kujifunza kupitia kwa Aishi Manula, alikuwa anajifunza, unaona hata kwenye timu ya taifa kwenye mechi za maamuzi, mechi ya maamuzi dhidi ya Guinea, golini alikuwa Aishi Manula ambaye Simba Sport Club apate nafasi anakuwa Ni kama goli chaguo la nne la mwalimu, wakitoka wale Salim Abela ndo anafuata yeye. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo alikuwa hapati nafasi, na hata hiyo pia vile vile iliweza kumtoa mchezoni kwa kiasi kikubwa. Kana kwamba angepata nafasi angekuwa ni angemchallenge vizuri vizuri sana Musa Kamara Pinpin. Mimi utofauti wa Manula na Musa Kamara Pinpin mimi sijaona room kubwa kiasi hicho, manake unakuja unamwangalia Musa Kamara Pinpin ni mzuri kwenye footwork, ila sio mzuri kwenye 1v1, sio mzuri. Unakuja kuangalia hata kwenye set pieces sio mzuri, unakuja kuangalia kwenye mipira kutokea sio mzuri kiasi hicho, mahesabu yake mengi anakuwa anampoteza. Ile kuja kwa Aishi Manula sio mzuri sana kwenye footwork, ila kwenye hesabu ana mahesabu makali sana kwenye kutokea, ana hesabu kubwa sana, ataweza hesabu zake nyingi zinakuwa zinamlipa. Manake unakuja unaangalia hata mechi ambazo Simba amekuwa akicheza kipindi anapewa nafasi, unaangalia kwenye mechi zile ya kutokea 1v1 anavyo win kwa 100%, ila umuoni Musa Kamara Pinpin akifanya hivyo, hauoni yale makosa ambayo Manula anaweza kuyafanya, makosa ambayo anafanya Musa Kamara Pinpin. Kwa hiyo kana kwamba angeaminiwa na angepewa nafasi kwa kiasi kikubwa, Manula angemchallenge pakubwa sana Musa Kamara Pinpin. Sidhani hata Musa Kamara Pinpin na angekuwa regular standard kwenye kikosi cha Simba Sport Club, angekuwa anajihakikishia namba, manake unaona daraja ambayo yuko Musa Kamara Pinpin na makipa wengine wa Simba Sport Club ni mbingu na ardhi. Manake unakuja unaangalia Ally Salim ana experience ya kutosha kiasi hicho, ana experience na michuano mikubwa CAF Confederation, na hana experience hiyo, CAF Champions League ana experience hiyo. Yeye ndio ana experience hiyo, ametoka Horoya amekuja Simba Sport Club. Horoya ilifanya vizuri kwenye michuano hiyo, ambayo nani alikuwa anatakiwa awe mbadala wake ni Aishi Manula ambaye ana experience ya kutosha na kamkuta pale Simba Sport Club. Ila hatukuona kitu kama hicho kimetokea kwa wanasema ni vitu binafsi vya watu binafsi ndio vimemfanya Aishi Manula kukaa nje, yani kuonekana goalkeeper ambaye hafai, goalkeeper ambaye wa kawaida sana kati wanasema heshima ya Manula aliyotengeneza kwenye kikosi cha Simba Sport Club ilikuwa inabidi hata Simba Sport Club wajenge sanamu pale Msimbazi kwa Simba Sport Club kwa Aishi Manula kutokana na kile kitu ambacho alichokifanya kwenye misimu minne back to back wanachukua. Kwenye misimu minne Simba anafanya vizuri, kwenye misimu minne Simba anamfunga Ahli, kwenye misimu minne Simba huyu huyu Manula anatoa tuzo back to back kwenye misimu minne hiyo hiyo Simba anapiga hatua pakubwa sana, anaenda kwenye anga za kimataifa, anajisafisha vizuri. Langoni yuko nani? Yuko Aishi Manula. Kwa hiyo kwangu mimi Aishi Manula kwenda Azam ni sehemu sahihi zaidi zaidi na zaidi, na kule mimi sidhani kama kuna mtu wa kumwanzisha benchi kutokana na kwenda kwenye pre-season na mwalimu mpya vile vile anatengeneza kikosi. Kwa hiyo Manula ni chaguo sahihi alofanya na Azam. Mimi kiupande wangu kwa Manula Azam atafanya vizuri zaidi alivyofanya Simba Sport Club, manake anataka kuonesha uongozi wa Simba kile walichokuwa anakifanya sio kizuri kiupande wake. Kwa hiyo ataonesha kwa nini kwa vitendo kufanyaje, kufanya vizuri kwenye milingoti mitatu.
Azam wako serious sana na mataji kwa msimu ujao kwa sababu wanaendelea kushusha vyuma. Tumeona Ibenge pia mmoja kati ya kocha ambaye ana profile kubwa. Sasa hivi tunaona kina Aishi Salum Manula. Huenda hili likawa chaguo la Ibenge ama viongozi wenyewe wamekaa hawajamshirikisha kocha Ibenge ile la Manula.
Pengine hapo kwa issue ya Manula na deal la Manula utaweza ukasema ni la viongozi, pia vivyo utaweza ukasema kwa upande mwingine ni la Ibenge, manake management lazima wasiliane na kocha. Bwana kocha anataka kumchukua mtu fulani, anafaa. Lazima kocha apitishe go ahead, manake hii ndo amekuja pale anakitengeneza kikosi ambacho kiende kwenye ushindani. Ndo mimi kwa upande wangu mimi itakuwa ni mawazo yote ya uongozi. Pia amemshirikisha Ibenge kama kocha ambaye atakuwa na matumizi naye kwa asilimia kubwa, na kocha umeona paka Manula kusajiliwa Azam FC ni kocha naye kupitisha Ibenge kwa mimi namtaka, ameona baadhi ya vitu alivyofanya. Kwa hiyo obvious ni maamuzi ya pande zote mbili, kocha na management ya Azam FC. Ndio maana unamwona Manula pale kala mitatu Azam.
Sawa, Aishi Salum Manula ataendelea kusalia katika kikosi cha Azam FC mpaka mwaka wa 2028. Ni mkataba wa miaka 3 ambao amesaini na matajiri hao kutoka pale viunga vya Chamazi jijini Dar es Salaam. Tutoka hapo bwana, Fountain Gate jana wamefanikiwa kubaki ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu wa 2025 2026. Hawana masiara na leo hii wanalifinya pilau pale Tanzanite kwa raha. Wameweka kabisa saa 2 asubuhi.
Pilau la saa 2 asubuhi.
Hatari sana.
Mtu unywe chai hiyo.
Bala azito. Wametoka aggregate ni jumla magoli 5-1. Fountain Gate pengine hiyo inaweza likawa somo pia msimu ujao Wakaja kivingine zaidi kuliko walivyoanza msimu huu. Though walianza msimu vizuri kabisa na kina Selemani Mwalimu mpaka alikuwa anaongoza msimamo ya wafungaji pale, lakini tangia alivyoondoka Selemani Mwalimu tukaona kidogo timu ikaanza kuyumbayumba hivi kutokana na kwamba yeye ndo mshambuliaji wao ambaye alikuwa anafunga kwa wingi sana. Fountain Gate ili inawezekana ikawa somo kwamba msimu ujao waje kivingine zaidi.
Yeah, mtu ukishacheza playoff unapata somo kubwa sana, maanake ni mechi za pressure, mechi za maamuzi. Kwa hiyo unapata somo kubwa sana kuendea msimu ambao unaokuja, lazima watakuwa smart. Mfano mzuri umemwona Tabora. Tabora msimu uliotamatika 2023 2024 alicheza playoff, ila sasa hivi unamwona kamaliza pale kwenye top 10, unaona Tabora yuko pale. Kwa hiyo hilo ni somo kubwa sana ambao hizi timu zinaenda kucheza playoff ambao ziko ligi kuu NBC Premier League, ambao zikienda kucheza playoff inakuwa ni somo kubwa sana, manake msimu unaokuja Fountain Gate watakuwa serious hata kuanzia kwa usajili, kuanzia kwa usajili, management kwa ujumla, benchi la ufundi watakuwa serious sana kwa asilimia kubwa, kutokana na hii pressure ambayo walipitia, pressure ambayo hawakuwahi kupitia, pressure unaona pressure ambayo imekuwa kubwa sana, na wameenda kucheza na Stand United ambao na wenyewe walikuwa na morali, walikuwa kwenye morali nzuri ya kutaka kurejea NBC kwenye ligi ambao walishiriki hiyo misimu iliyopita, takriban misimu mitatu minne walishiriki ligi hiyo, walikuwa wanataka warejee kwenye ligi na kukutana na Fountain Gate ambao tayari alishaonja radha ya ligi na anajua utamu wa ligi. Kwa hiyo kwa Fountain Gate ni somo kubwa sana, na sidhani msimu unaokuja watakubali hichi ambacho kilichotokea. Mimi naamini kwa asilimia kubwa lazima wataingia sokoni kuangalia wachezaji ambao wataweza kuwafaa ili waweze walau msimu unaokuja wasiwe hapo walipomaliza msimu huu na kwenda kuwapelekea kucheza playoff.
Sawa, tukitoka hapo kwenye anga zima la kitaifa tupande ndege moja kwa moja kwenye anga la kimataifa ambapo jana kulikuwa na nusu fainali ya kwanza ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu, Chelsea akiminyana na Fluminense, na mchezo ukatamatika kwa Chelsea kuibuka na goli 2-0. Chelsea tayari wamejihakikishia kwamba wanakwenda kucheza fainali, lakini hapa wanamsubiria mshindi kati ya PSG dhidi ya Real Madrid. Mchezo wa jana Chelsea hawataki masiara kabisa. Na tuliongea jana kwamba Chelsea, hata mwenyewe pia ulisema Chelsea ana advantage kubwa sana ya kushinda kwenye ile nusu fainali.
Chelsea hataki masiara.
Pengine tukiwa tunaangalia nusu fainali ya pili, Chelsea kwa sasa hivi yes kajihakikishia moja kwa moja fainali.
Yeah, finali.
Pengine unadhani ukiangalia kwa ukubwa zaidi hapo Chelsea akutane na timu gani kati ya PSG ama Real Madrid?
Kwa ukubwa au kwa form, ukija ukaangalia Chelsea akikutana na PSG ni kiama kwao kutokana na form ambayo walikuwa nao sasa hivi PSG. Unaona kwenye michuano hii PSG kashinda goli 14, karuhusu bao moja tu, ambao unaona jinsi gani ambavyo alivyokuwa imara na jinsi ambavyo alivyokuwa na userious ya michuano hii. Pia vile vile ametoka kuchukua ubingwa wa michuano mikubwa UEFA Champions League, ametoka kuchukua kwa jumla ya bao 5-0. Kwa hiyo unakuja unaangalia kuwa ni timu ambayo ipo kwenye form, unakuja unaangalia hata wachezaji asilimia kubwa wapo kwenye form kubwa sana ya upambanaji. Kwa hiyo Chelsea bora kutana na Real Madrid ambaye anaonekana kama ana ubutu fulani hivyo kuliko kutana na PSG. Maanake unakuja unaangalia hata jana Chelsea ilivyocheza dhidi ya Fluminense, unaangalia kosi kipindi cha kwanza Chelsea alicheza vizuri sana. Unakuja unaangalia Fluminense waliingia na mpango mkakati wa kuwazuia pale kwenye eneo la katikati, hususan ma defensive midfielder wa Fluminense walitakiwa wafanye kazi kubwa sana kwa Enzo Fernandez na Kono ambao walionekana wako bora sana. Unaangalia speed yao, unaangalia maamuzi yao. Kwa hiyo yoyote iliyowafanya Fluminense wawe kwenye hali ngumu sana ya kuweza kuwazuia vijana wa Maresca ambao wanaonekana wako bora sana. Kuzungumzia kwenye eneo la katikati sasa hivi wana maingizo mapya mengi ambao mwalimu anaweza kufanya rotation kubwa, mwalimu anaweza akaswitch mifumo. Unaangalia hata jana wing back zao zilivyokuwa zinacheza, hususan right and left, angalia jinsi walivyokuwa wanacheza, wanaingia ndani kutokana na ile speed, ikawa lazimu Fluminense asilimia kubwa wakae nyuma ya mpira kuwasubiria Chelsea walete mashambulizi dhidi ya wenyewe, wajue jinsi gani ambao ya kuweza kuwatoka. Unaangalia hata magoli ambayo aliofunga Pedro kwenye kiwango bora sana, ni ingizo jipya ili kwa Chelsea. Ana siku 6 mpaka hivi sasa toka ajiunge, ametoka Fluminense hivyo, amekuja kujiunga na Chelsea, anawaumiza timu yake ya zamani. Unaangalia jinsi ambavyo alivyokuwa na cut in, anaingia ndani, ana penetrate kwenye mabeki, angalia jinsi gani ambavyo walivyokuwa Chelsea, jinsi hapo compact. Kwa hiyo kwa Chelsea ikiwa nzuri zaidi wakutana na Real Madrid, Itakuwa ni mzigo, sio mzigo mzito sana, itakuwa mzigo mlaini, manake Madrid anafungika kama ukiingia na falsafa kama leo ingia nao dhidi ya Fluminense, Madrid anafungika kwa open tu kutokana na vile ambavyo wanavyocheza. Madrid anakuwa open sana, sasa unakutana na timu ambayo inashika eneo la midfielder hususan na watu wenye speed, na ukiwa open unaweza kutumia zile nafasi kwa kupiga mipira wa kuadhibu. Na unakuja unaangalia Chelsea sasa hivi kwenye eneo la kujilinda wako vizuri sana, unaangalia hajaruhusu bao kwenye mchezo na nusu finali, japo kwa wenyewe ndo walikuwa ni kama wenyewe ndo walikuwa wakubwa, alafu Fluminense alikuwa underdog. Leo hiyo Fluminense amekuwa ni mzuri sana kwenye michuano hii, unaangalia mechi hiyo ndo hajapata goli, ukiangalia mechi nyingine kapata goli. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Chelsea bora kukutana na Real Madrid kidogo itakuwa ahueni kwake kuliko kukutana na PSG ambayo iko kwenye form bora sana na form nzuri sana.
Sawa, burudani kabisa, ulikuwa na uchambuzi yakinifu kabisa juu ya mchezo wa jana wa nusu fainali ya kwanza ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu kati ya Chelsea dhidi ya Fluminense kutokea kule Brazil, ambapo Chelsea aliibuka na ushindi wa goli 2-0. Kinachosubiriwa tu ni nusu fainali ya pili kati ya PSG dhidi ya Real Madrid. Atakayeshinda hapo ndio atakwenda kucheza fainali ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X. Tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye.